Mtafuta Kalonzo. Kalonzo ndio alilete uongozi bora ya kupinga finance bill na sisi tukafurahi sana. Na mimi nilikuwa kwa kiti. Si ati tulitafutana kwa sababu ati niko na impeachment. Siku impeachment imekuja, yeye mwenyewe amepinga. Mimi sijamtafuta. Amesema this is wrong na kusema nchi yaendelee mzuri. Siku nimelazwa pale hospitali amekuja kuniombea na nimeshukuru sana. Na sisi kuja pamoja na Kalonzo sio kwa sababu mwingine ametafuta mwingine. Ni kwa sababu sisi ni wazalendo wa Kenya na tumeona vile Kenya naendelea na tukaona haja ya kukaa pamoja. Huyu Raila amemdanganya, huyu Ruto amenidanganya. Sisi sasa tumeulizana, kwani sisi ni wajinga kiasi gani? Sisi tumekuja pamoja sio kwa sababu ya kudanganya mwingine ama njia ile ama ile, ni kwa sababu tunaona hii Kenya nataka mabadiliko, na Mungu ametupatia nafasi kama viongozi ambaye tuko na wafuasi ya kuwaleta pamoja. Na sisi tunakuja pamoja kwa sababu ndio wafuasi wetu wanataka. Ukiuliza pale watu Ukambani, kwa sababu niko na marafiki wengi, wanasema Kalonzo akae na Riggy G. Ukiuliza watu pale kwa mlima wanasema Riggy G akae na Kalonzo. Sisi ni viongozi na sisi tunafuata watu wale ambaye tunaongoza, na lazima tunafuata vile wanataka. Mimi sina historia na watu ya mlima, hatuna historia ya kuchezea watu. Sisi ni waungwana na sisi ni watu ambaye ni watu ya kuaminika. Sisi mambo ya kuchezea mtu hatuko hapo. Na ndio uliona sisi siku tuliona kama Uhuru Kenyatta amemsaliti William Ruto, tuliwachana na Uhuru Kenyatta tukaenda kwa William Ruto kwa sababu sisi ni waungwana na sisi ni watu wazuri. Huyu Kalonzo tutatembea na yeye. Hakuna mtu ametoa ahadi nitaunga huyu mkono ama yule. Tumekubaliana kwanza, kitu ya maana ni kukomboa Kenya, na lazima sisi tukuwe na watu ya kujitolea. Mimi mwenyewe ni mtu ya kujitolea. Sisi tukiunganisha watu wetu, tutaketi chini tukubaliane formula ile nzuri kabisa ambaye itafaulu ni gani, ni gani, ni nani atashikilia hapa, nani atashikilia hapa, ni formula gani. Tuko hapa na Kalonzo, tuko na Eugene Wamalwa, tuko na Fred Matiang'i, tuko na George Natembeya, tuko na Kalonzo pale, niko pale na wengine. Tutaketi chini tukubaliane. Kitu ya maana ni tufaulu ya kubadilisha uongozi wa Kenya. Na kwa hivyo mambo ya kwamba kuna mtu atachezea mwingine ama atamsaliti mwingine, hatuko hapo na hata hatujafika hapo. Saa hii ile kitu iko ni kutengeneza foundation ya pale mbele. Tugari tuko na miaka miwili pale mbele, ni foundation. Lakini hii foundation inatengenezwa kwanza, unatengeneza nyumbani, unaunganisha nyumbani, unamaliza, alafu unatafuta marafiki. Sasa pale Ukambani Kalonzo ameunganisha, pale Mlima nimeunganisha. Sasa sisi kwanza tumeungana, tumekuwa one block. Sasa tunaendelea kutafuta marafiki, na hiyo ndio kazi iko mbele yetu. So hatutaki tuanze kufikiria nani atabeba bendera, nani ataunga mwingine. Hatujafika hapo. Kwanza ni tusa.